الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يفتح لنا فتوح العلماء والعارفين، اللهم آمين. بالأمس قرأنا كتاب نواقض الإسلام، واليوم بعون الله سبحانه وتعالى سنقرأ كتاب قواعد الاربع، وهو من جملة كتب شيخ الإسلام المجدد ابن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Katika moja ya vitabu alivyoviandika Sheikh Abdul Wahhabi ni kitabu Qawaidul Arba, lakini kitabu kikubwa zaidi ni kitabu Tauhid. Ni kitabu Tauhid. Hiki ndio kitabu kikubwa alichokiandika Sheikh Abdul Wahhabi katika Tauhid. Ana kitabu kingine cha sira kinaitwa Mukhtasar, lakini pia ukisoma kule mwanzoni mwanzoni amebezi sana katika kuzungumza tauhid. Alafu pia kuna Kashfu Shubuhati, alafu kuna Fadlul Islami, alafu kuna kitabu kinaitwa Ad-Duraru Sania. Duraru Sania ni mkusanyiko wa risala mbalimbali alizoziandika Sheikh Abdul Wahhabi akiwa anatuma ujumbe kwa watu tofauti tofauti. Kinaitwa kitabu Duraru As-Sania, ni mkusanyiko wa risala. Kwa hiyo shekhe ameandika kitabu kingine kinaitwa Qawaidu al-Arba, kanuni ngapi? Nne. Yani kuna vitu vinne, kuna misingi minne ambayo Allah ameitaja katika Qur'an. Misingi mingapi? Minne. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, as'alu Allah al-karima rabbal arshil azim an yatawallaka fi dunya wal akhirah wa an yaj'alaka mubarakan aynama kunta wa an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakara wa idha ibtuliya sabara. Sheikh anasema as'alullah al-karima, namuomba Allah mtukufu. Na ajabu ya vitabu vya Sheikh Abdul Wahhab huwa vina mukaddima. Tukisema mukaddima ni ule mukaddima unaoeleza maudhui ya kitabu. Yeye hana. Yeye akianza tu ameingia kwenye maudhui. Kwa nini? Moja ya sababu hataki kumpa tabu huyo anayesoma soma, labda unajua kuna baadhi ya vitabu ukitaka kukijua hiki kitabu mwandishi wa kitabu ana msimamo gani, ukisoma tu mukaddima unaelewa. Sasa akaona acha niondoshe hii fujo. Yeye akianza tu bismillah anaingia katika maudhui. Haanzi bismillahir rahmanir rahim, sijui nini na nini, hiki ni kitabu nimekiandika.
Maudhui yake itakuwa ni tauhidi na akisami zake, kisha baada ya hapo sijui kuna mlango unasema hivi na hivi. Vitu hivyo yeye hawekagi. Yeye akianza tu moja kwa moja huingia katika nini? Maudhui. Kwa hiyo hata wale wanaomtuhumu tuhumu wa huyu shekhe sijui anakufurisha na nini, ni uongo, uongo mtupu. Hakuna pahala, na hili ninalisema kwa kinywa kipana, sufi yoyote yule anayejitia ni sufi kindakindaki atuletee katika vitabu vya Sheikh Abdul Wahabi pahala alipomkufurisha Muislamu bila sababu. Kwa sababu kuna baadhi ya wazushi wanasema Sheikh Abdul Wahabi alikuwa ni mtu takfiri, kazi yake ilikuwa ni kukufurisha Uislamu, kazi yake ilikuwa ni kuua Waislamu. Ni uongo. Bali shekhe, ukisoma hata kitabu chake Kashfu Shubuhati, ametaja misingi gani mtu hutolewa katika Uislamu. Leo sisi tukisoma katika fiqhi kuna milango tunaisoma inaitwa nini? Babu ridda, mlango wa nini? Wa kuhitaji. Huu mlango upo katika vitabu vya nini? Fiqhi. Kwa nini ule mlango umewekwa pale? Hivi kafiri anaweza kuritadi? Hapana. Anayeritadi ni nani? Muislamu. Kwa maana mtu akifanya jambo la kukufurishwa ataitwa nani? Kafiri. Lakini Sheikh Abdul Wahabi hakuwahi kumkufurisha Muislamu bila ya sababu. Katika darasa la jana katika kitabu Nawaqid tuliona kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowakufurisha wale Waislamu waliomfanyia mzaha nani? Mtume. Waliambiwa vipi? Wakaambiwa la ta'tadhiru qad kafartum, msitoe udhuru, nyinyi mshakuwa makafiri. Kwa hiyo Muislamu anapokosea akafanya jambo la kumtoa katika Uislamu, hali ya kuwa ni msomi, anajua uharamu wake, wakati huo hatutazembea kumuita kuwa yeye ni nani? Ni kafiri. Maadamu ni alimu, ni msomi, analijua jambo hilo na amefanya kwa kusudi, basi muda huo ataitwa ni kafiri. Kwa hiyo Sheikh Abdul Wahhab hakuwahi kumkufurisha Muislamu ambaye hakufanya nini? Kufuru. Bali wale wote aliowaita ni makafiri ni wale ambao hukumu ya ukafiri iliwapata. Kwa hiyo masufi mnaotusikiliza, msipige pige makelele mkamchafua Sheikh Abdul Wahhab. Mnayoyazungumza ni uongo dhidi yake. Kwa hiyo Sheikh anasema as'alullah alkarima, namuomba Allah mtukufu, Rabbal arshi alazimi, Mola wa arshi kubwa, Mola wa arshi kubwa. Na arshi sio kurusii. Kurusii ni kitu mbali na arshi ni kitu mbali. Baadhi ya riwaya zinasema kurusii ni ilmu, na kuna riwaya sahihi zaidi ya Ibn Abbas anasema kurusii ni sehemu ya miguu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurusii. Sasa kuna watu wanauliza sasa miguu itakuwaje? Sisi hatujui. Lakini Ibn Abbas amesema hivyo kuwa kursi ni maudhi'u qadamai rabbil alamin, ni sehemu ya miguu miwili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu arshi ni juu, yani tunajua tukisema arshi, arshi maana yake ni sariri. Ukisema fulani amekaa juu ya arshi, maana yake amekaa juu ya nini? Ya kitanda, yani kiti kile huitwa arshi katika lugha ya Kiarabu, sariri. Sasa pia kuna masaili kwamba je, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema kuwa yeye yuko juu ya arshi, Ni kuwa amekaa, hilo sisi hatujui. Je, Allah subhanahu wa ta'ala ni multasiqun bil arshi? Je, ameambatana na ile arshi? Sisi hatujui. Bali sisi Allah alichotuambia Arrahmanu ala al-arshi istawa. Na sisi hatusemi kama wanavyosema masufi, hatusemi kama wasemavyo masufi wakasema istawa maana yake istaula. Wazada aljahamiya wawan kama zadat alyahudu nunan. Mayahudi walizidisha nuni, halafu masufi nao wakazidisha nini? Wakazidisha lam. Istawa, wakazidisha lam. Wazadat aljahmiya lam kama zadat alyahudu nuna. Mayahudi waliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waqulu hitta, semeni hitta kwa he na te, semeni hitta na te, hittatun. Hittatu ni ismu fi'lu amri, maana yake tusamehe makosa yetu. Hawakusema hivyo, wakasema hinta. Hinta wakaongeza nini? Nuni pale. Hinta maana yake tupe ngano tule, ndio maana nini hinta. Waliambiwa hitta, semeni hitta. Hitta maana yake tusamehe madhambi yetu. Fabaddala alladhina dhalamu qawlan ghaira alladhi qila lahum. Allah sema wakabadili ile kauli walioambiwa. Waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum, tukawaambia semeni hitta tutawasamehe madhambi yenu. Fabaddala alladhina dhalamu, wakabadili wakasema hinta. Wakaambiwa wadkhulul baba sujadan, mkifika kule Baitul Maqdis ingieni mkiwa mmerukuu. Wakaingia kimatako matako Mayahudi hao, subhanallah. Waliambiwa mkifika pale Baitul Maqdis muingie mkiwa mmerukuu. Sujada manake mmerukuu, kwa sababu wanasema wanatuna tafsiri sujada pale si kusujudu, kwa sababu ukisujudu huwezi kutembea. Kwa hiyo sujada manake mkiwa mmerukuu. Sasa walipofika wakaamua kuingia kimatako makalio makalio. Nasallallahu salam. Ndio Allah akasema hawa wakabadilisha kauli walioambiwa. Fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Sasa na masufi nao wakaongeza lamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Arrahmanu 'ala al-'arshi istawa, mwingi wa rehma juu ya arshi yake amestawi. Istawa, kuna alif, kuna sin, is, afu kuna ta, ista, afu kuna nini? Kuna wao, istawa, alafu kuna alifu maksura kule, istawa. Kwa hiyo wakaondosha ile, wakasema, wakaongeza alamu, wakasema istaula, wakasema istaula, wakaongeza lam. Istaula maana yake ametawala. Kwa hiyo anasema haiwezekani bwana Mwenyezi Mungu awe juu ya arshi. Mwenyezi Mungu maana yake akatawala, kwa sababu haiwezekani Mwenyezi Mungu awe sehemu. Kwa hiyo akili zao zikawa zimeishia hapo. Kwa hiyo itikadi hii si itikadi sahihi. Itikadi ya watu wa sunna ni kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya nini? Ya arshi yake, na hiyo ni kwa itifaki ya maswahaba. Sahaba Abdullah ibn Rawaha, kama alivyotaja mwanachuoni Ibn Abdul Barri katika tafsiri, katika kitabu chake Al-Isti'ab. Sahaba Abdullah ibn Rawaha, kuna maneno alikuwa anasema wa anna arsha arrahmani fawqa alma'i tafin wa fawqa al'arshi rabbul alamin. Anasema na arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala iko juu ya nini? Ya maji.
Halafu juu ya arshi anapatikana nani? Allah. Juu ya arshi, manake hiyo ni itikadi ya maswahaba. Lakini itikadi ya masufi, baadhi ya masufi wanasema Allah subhanahu wa ta'ala maujudun bila makani, Allah yupo bila sehemu. Halafu kuna wengine wanasema Allahu fi kulli makani, Allah yupo kila sehemu. Ukisema Allahu maujudun bila makani, Allah yupo bila sehemu, utatuambia kwa nini? Dalili iko wapi? Kauli nyingine wanasema Allah yupo kila sehemu, na hii ni kufuru zaidi. Ukisema Allah yupo kila sehemu, manake Allah yuko na sifa inaitwa sifa ya al-hulul. Sifa ya al-hulul ni kuwa Allah ana uwezo wa kuingia kwa kiumbe chake, huitwa nini? Al-hulul. Hulul ni kuwa Allah anaweza kuingia ndani ya kiumbe chake, na hii itikadi ni potofu. Kwa hiyo itikadi ambayo haina mazongezonge ni itikadi ya watu wa Sunna, kuwa Mola yupo wapi? Juu ya nini? Amekaa hatujui, amesimama hatujui. Sawa? Hiyo ndio itikadi ya watu wa Sunna. Sisi tunachojua ni Mola amesema yupo juu ya nini? Ya arshi. Hayo mengine hatujui, kwa sababu akili zetu ni kasira, akili zetu ni fupi. Sio kila kitu unaweza kukidiriki. Hivi kuna mtu utakayemwambia kwamba wewe huna akili akakubali? Eh? Lakini unaweza ukatuonyesha akili yako iko wapi? Huwezi, lakini unakubali. Ala kulli hali, nasallallahu salama. Naam, Sheikh anasema an yatawallaka fi dunya wal akhirah, Allah kutawalishe katika dunia na akhirah. Wa an yaj'alaka mubarakan, na akufanye wewe ni mwenye baraka, aina ma kunta, popote utakapokuwepo, akufanye wewe ni mwenye baraka, mwenye kubarikiwa. Aina ma kunta, popote ulipo. Wa an yaj'alaka, na kujalie, mimman, ni miongoni mwa wale ambao idha u'tiya, anapopewa, shakara, anashukuru. Idha u'tiya shakara, akipewa ushukuru. Hiki ni kipengele kizito, wengi hatushukuru. Mtume salama anasema lau kana libni adama wadiyan min adh-dhahabi latamanna an yakuna lahu wadiyani. Mtume asema lau mwanadamu angekuwa na bonde la dhahabu angetamani awe na bonde lingine la dhahabu. Wama yamla'u fahu illa turab, lakini hakuna kitakachojaza mdomo wake isipokuwa ni mchanga. Yaani ukiondoka hapa hakuna utakachoondoka nacho zaidi ya nini? Ya sanda yako, na huko kaburini huko ni mchanga tu utakula. Mali zote hazitokunufaisha kwa kitu chochote. Wa idha btuliya sabara, pia akijaribiwa husubiri. Al-Imam Ibn al-Qayyim, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema bisabri tunalu al-imama, yani unapovumilia ndio unakuwa unapata ule uimamu, yani daraja ya juu. Wajua kwa nini Ibrahimu ameitwa ni imamu? Kwa sababu ya nini? Ya uvumilivu. Wa idha adhnaba astaghfara, akifanya dhambi hutaka nini? Fa inna haulai thalath, hakika haya mambo matatu, haulai, haya mambo matatu, unwanu saada, ni aina ya nini? Ya utukufu, ndio aina ya utukufu. Ukipewa washukuru, ukijaribiwa wasubiri, ukifanya dhambi waleta nini? Msamaha. I'lam, tambua, arshadaka Allahu litaatihi, arshadaka, akuongoze Allah, litaatihi, katika toa yake. Anna alhanifiyata, Hanifiyata, hakika mila iliyotakasika na shirki. Hanifia ni mila iliyotakasika na nini? Haina shirki ndani yake, huitwa hanifia. Tukisema rajulun hanif, manake ni mtu ambaye itikadi yake hajaichanganya na shirki. Hunafaa, manake wawe ni wenye kujiweka mbali na nini? Na shirki. Kwa hiyo alhanifia, mila ambayo haina ushirikina, ni millatu ya nani? Ya Ibrahim. Nayo an ta'budu Allah, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wahdahu, peke yake, mukhlisan lahu, hali ya kumtakasa yeye, mukhlisan lahu dina, hali ya kumtakasia nini? Dini yake. Dini yani ibada, unapoifanya uifanye katika hali iliyokamilika. Kama qala ta'ala, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Aya mashuhuri sana, ukiwa tablighi, katika aya ambazo lazima uzihifadhi ni aya, ndio dalili kubwa hiyo, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Tunatoka siku tatu. Dalili nini? Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Fa idha arafta, utakapotambua anna Allah khalaqaka, hakika Allah amekuumba. Utakapotambua anna Allah khalaqaka, Allah amekuumba wewe, liibadatihi, kwa ajili ya ibada yake, fa'lam, tambua, fa'lam, tambua sasa, anna alibadata, hakika nini? Ibada. Utakapotambua, fa idha arafta, pindi utakapotambua, anna Allah, hakika ya nani? Ya Allah, khalaqaka, amekuumba wewe, liibadatihi, kwa ajili ya ibada yake. Ukishatambua hilo, fa'lam. Hii jumla ya kwanza tunasema ni jumla shartia, na hii fa'lam, hii fa'u tunaweza tukasema ni waqi'un fi jawabi ash-sharti. Ukitambua hilo, fa'lam, basi tambua, anna al-ibadata, hakika ibada, la tusamma ibadatan, haitoitwa kwamba ni ibada. Ukijua kuwa Allah ameniumba kwa ajili ya ibada, basi ujue hivi, hakika ibada, anna al-ibada, hakika ibada, la tusamma ibada, haitoitwa nini? Ibada, illa ma tauhid, isipokuwa kwa nini? Kwa tauhid. Lazima tauhidi iwepo. Kama anna salata, kama ambavyo swala, la tusamma salatan, haitoitwa kuwa ni swala, illa ma'a tahara, isipokuwa na tahara. Kama anna salata, kama ambavyo swala, la tusamma, haitwi salatan, kuwa ni swala, illa ma'a tahara, ila pamoja na tahara. Fa idha dakhala shirku, inapoingia shirki, fil ibadati, katika nini? Ibada, fasadat, ile ibada inaharibika. Fasadat, inaharibika. Kalhadathi, kama vile hadathi, idha dakhala, inapoingia, fi taharati, katika nini? Tahara. Umetia udhu ukapatwa na hadathi, udhu upo? Hakuna. Upo ndani ya swala ukashuta, swala ipo? Hakuna. Kwa hiyo hivyo hivyo ibada ikiingiwa tu na shirki, ile ibada imeharibika. Allah hataki shirki bwana. Mtume SAW salam anasema, Allah anasema, ana aghna shurakai ani shirki, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Allah hana haja na ibada yako. Yani hata hapa nyote mkasema sote tumeamua kukufuru, tumkomeshe Mola, mkomeshe mtu. Katika hadithi al-Qudusi, hadithi ya Hudhaifa, Mtume salama anasema Lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Allah anasema lau wanadamu wote tokea hao wa mwanzo, tokea Adam mpaka hao wa mwisho, lau sote tukawa na moyo wa mtu mmoja, yani tabia zetu zikawa za fanana, tukawa kama vile Firauni, tusingemzidishia Allah kwa chochote. Kisha Allah akasema tena, yabna Adama lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika fi mulki shay'a. Pia nyote yani mfano wa kwanza, lau sote tungeamua kuwa wacha Mungu tukawa kama vile Mtume, tusingemzidishia Allah kwa chochote. Halafu tungeamua pia tukawa waovu kama Firauni mfano au Abu Jahali, pia tusingempunguzia Allah kwa chochote. Kisha ajabu zaidi Allah akasema, yabna Adama, ewe mwanadamu, lau kuntum fi sa'idin wahidin, lau mtakuwa katika uwanja mmoja, mtakuwa katika uwanja mmoja, fasaaluni, kisha mkaniomba, fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu, kisha kila mmoja nikampa kile alichokiomba, ma naqasa dhalika mimma indi, basi hilo lisingepunguza vile nilivyo navyo, illa isipokuwa kama yanqusu almikhya idha udkhila albahr, kiasi ambacho tutakuwa tumempunguzia Allah ni sawa na sindano ikiingizwa baharini kisha ikatolewa. Yani Allah anasema lao wanadamu wote mtakusanyika, kisha kila mmoja akaomba anachokitaka. Huyo akasema ya Rabbi, mimi naomba magari, mimi nataka pesa, mimi nataka hivi. Kila mmoja akaomba na akapewa. Allah anasema hilo pia msingempunguzia, isipokuwa labda mngepunguza kiasi ambacho kama vile ukichukua sindano ukaingiza wapi? Baharini, kisha ukaitoa, yale maji yaliyobakia katika nini? Sindano, ndio kiasi ambacho Allah amewapa, alafu bahari yote ni ya kwake. Hivi kweli utakuwa tumemfilisi Allah? Hapana jamani, Allah subhanahu wa ta'ala ni ghani. Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha huwa al-ghani wa antum fuqara. Wewe wala usijali kuona maisha ni magumu na nini, wewe amini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ikifika huo muda wa kukupatia pesa atakupa. Na kuna muda Allah anacheka anapokuona unapohangaika mpaka ukakata tamaa, yaani umefika wakati yani umechoka, umekata tamaa, sina pesa, nadaiwa na nini, basi Allah anacheka tu, anakuangalia. Na Allah anajua kwamba faraja ipo wapi, ipo karibu. Sasa ipo karibu, kuna miaka mingapi? Wallahu a'lam. Inawezekana ukaribu wenyewe mpaka uzeeni utapewa, au ukaribu wenyewe kwa maana atakuandalia wapi? Siku ya Kiyama. Na Mtume salama asema siku ya Kiyama hata maskini pia atatamani lau kule duniani angeendelea kuwa maskini zaidi kwa kile atakachokiona kule akhera. Lakini leo hapa hakuna mtu anayetaka umaskini hapo. Kila mmoja akikaa kwenye kitanda hivi anawaza, baada ya miaka 10 hapa nina nyumba, nina gari, na mke wangu na kijibustani pale cha maembe na nini na Allahu akbar. Allah anakuangalia tunapohangaika, kuangalia. Kwa hiyo tumtegemeeni Allah. Fa idha arafta.